Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni Bima Mataa, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kujulisha taarifa ambayo inaenda kufanyika siku ya kesho. Kesho Mtwara kuna jambo kubwa linaenda kutokea ambapo wanafunzi ama wanavyuo wa vyuo mbalimbali, vyuo vya kati na vyuo vikuu wanakusanyika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanashiriki mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na matembezi ya amani, lakini pia watashiriki michezo tofauti ikiwa ni pamoja na mpira wa miguu, mpira wa pete, lakini na michezo mingine mingi tu ambayo inaenda kufanyika katika viunga mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwanja wa Nangwanda Sijaona hapa mkoani Mtwara. Lakini jambo kubwa lingine ni kwamba wasanii maarufu akiwemo Dulla Makabila, bila kumsahau mwanadada Phina atakuwepo hapa mkoani Mtwara kesho kwa ajili ya kuweza kuburudika na wanamtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona kwa lengo moja tu la kuwahamasisha wananchi kujitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Faida Online TV tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza nawe, lakini pia kubwa lingine ambalo linaenda kufanyika ni kwamba wanachuo hao wanaenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha miundombinu ya majengo ama majengo mbalimbali ya elimu, bila kusahau kuimarisha mikopo kwa wanavyuo wa vyuo vya kati pamoja na vyuo vikuu hapa Tanzania. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nimechagiza tu kidogo, lakini makubwa anakuja kuzungumza mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu Abdallah Mwaipaya ambaye amezungumza nasi katika siku hii ya leo. Karibu, baki nasi.
Na kubwa zaidi, tamasha hili tutaliita Samia Uni Bonanza ambalo litafanyika Jumamosi ya tarehe 23 mwezi wa 11 hapa kwetu Mtwara. Lakini kubwa lengo la tamasha hili kwanza litahusisha wanafunzi wa vyuo vikuu vyote vilivyopo katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Mtwara. Tutakuwa na chuo cha kilimo MAT Naliendele, lakini pia tutakuwa na chuo cha ufundi stadi VETA, tutakuwa na chuo cha maendeleo ya wananchi Mtawanya, lakini tutakuwa na chuo cha afya MKOHAS, chuo cha utumishi wa umma, chuo cha walimu TTC kawaida, vile chuo cha walimu TTC ufundi, chuo cha uhasibu TIA na chuo cha STEMUKO. Na kubwa zaidi, lengo la kuwahusisha wanachuo hawa kwanza ni kuweza kuhamasisha wanafunzi hawa kuweza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi huu. Lakini lengo la pili la tamasha letu hili kwa vijana wenyewe ambao kwa sababu tuliwashirikisha, wanataka kutoa shukrani zao kwa Mheshimiwa Rais, kwanza kwa kuongeza wigo wa mikopo. Kuongeza wigo wa mikopo umetoka sasa hivi watu walikuwa wanapewa mikopo mpaka kwenye ngazi ya degree tu na kadhalika, lakini Mheshimiwa Rais ameongeza sasa mpaka kwenye ngazi zingine huku chini za elimu. Kupitia wanavyuo walioko hapa Mtwara watatoa shukrani zao kwa niaba ya wanavyuo wengine wote nchi nzima kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia kwa kuongeza miundombinu ile ya kufundisha na kujifunzia. Sasa hivi ukiangalia vyuo vya kati, vyuo vya VETA, vyuo vya ufundi karibu nchi nzima, kila wilaya Mheshimiwa Rais ametoa fedha na miradi ya ujenzi wa vyuo vya VETA inaendelea. Katika miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna miradi mingi ya maendeleo ambayo imefanywa katika wilaya yetu. Tatumia tamasha hili kuweza kuwaeleza wanavyuo na wananchi wote kwa ujumla ambao watafika kesho ili waweze kutambua miradi mbalimbali ambayo imefanywa na serikali yetu ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Fedha nyingi za maendeleo zimeletwa na kwa kiasi cha fedha ambazo zimeletwa katika wilaya yetu hakijawahi kutokea tangu wilaya hii imeanzishwa. Niwaambie na moja kwa moja, labda niwaeleze matukio ambayo tutakuwa nayo. Tutakuwa na matembezi kuanzia asubuhi saa 12 kamili mpaka saa 2 asubuhi. Tutaanzia ofisi ya mkuu wa mkoa na yatakwenda taishia katika viwanja vya Nangwanda Sijaona. Lakini pia kutakuwa na mashindano ya mpira wa miguu na pete kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7. Tutakuwa katika viwanja vya Mwasandube pale. Lakini kutakuwa na ratiba ya tatu masuala ya riadha kuanzia saa 9 mpaka saa 10 jioni katika uwanja wa Nangwanda. Lakini tukio la nne itakuwa ni fainali za mpira wa miguu na pete ambazo asubuhi zilikuwa kule katika viwanja vya Mwasandube, lakini katika viwanja vya Nangwanda Sijaona fainali itafanyika saa 10 jioni mpaka saa 12 jioni. Lakini pia kutakuwa na mashindano ya kucheza, kuimba, Mr and Miss University Yatafanyika saa 1 usiku mpaka saa 3 usiku, na tukio hili litafanyika. Yote matukio haya yataishia katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Baadaye kutakuwa na zawadi kuanzia saa 3:30 mpaka kwenye saa 4 hivi Nangwanda Sijaona. Kuanzia saa 5 mpaka kuna kucha tutatoboa. Itakuwa ni burudani itakayo chagizwa na Dulla Makabila pamoja na Phina. Sarafina tumemwalika pamoja na Dulla Makabila, ndio wasanii wetu, ni the main performance ndio itakuwa ya kwao. Jukwaa litakuwa la kwao, lakini katika utangulizi wa burudani tutakuwa na wasanii mbalimbali ambao pia wanatoka katika wilaya yetu ya Mtwara. Hapa platform hiyo ili kuwaweza kufurahi na wanafunzi wetu walioko katika vyuo vyetu mbalimbali hapa wilayani Mtwara. Na pia tayari amekushafika Kiredio pamoja na timu yake. Nimemwona Asma Wacheka tu yupo hapa, yuko kwenye timu yake ya Kiredio ambao watakuja kuchagiza hapo comedy kidogo, watu watafurahi. Nishukuru timu yangu ikiongozwa na katibu tawala Mwinyi Ahmed Mwinyi, wamefanya kazi kubwa katika maandalizi ya tukio hili na kila kitu ambacho kinakwenda amekisimamia vizuri mpaka tunasema sasa hivi asilimia 99.999 ya matayarisho yote yamekwisha kamilika na tuko tayari kwa ajili ya tamasha. Nichukue fursa hii kualika wanavyuo wote ambao pengine hawana taarifa, kama uko nje ya wilaya uje, usikose kesho. Na kama ulikuwa na mpango wa kuondoka usiondoke kesho, ili tuweze kushiriki pamoja katika tukio hili kubwa. Lakini pia wananchi wetu wa Mtwara ambao kwa namna moja ama nyingine vyuo hivi viko hapa kwetu, kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuweza kujitokeza kwa wingi tupate burudani.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.